Watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. So niliona niwafanyia video ya ku how to buy a ticket, but nilifanya video mrefu ya 10 minutes. So acha nijaribu kuibrief so that mnaweza elewa. So the first thing first ni unaenda Play Store. So ukienda Play Store unaenda unatafuta Expedia app. Expedia app. Ukitafuta Expedia app utaona hii yenye iko na nini? Hii iko na 4.8 star, iko na 1 million reviews na iko na 1 million reviews, unaona? So unaidownload. Kwa hivyo mimi nimeidownload. Unakuja update. Ni vizuri wakati unafanya vitu kama hizi, make sure uko na the correct website, the correct phone app, because kama siku hizi wamekuja wakafungua ma app zao na ma website zao za kukuibia pesa. Kwa hivyo always make sure, kitu ya kwanza ukidownload any app, kama unataka kujua kama ni real ama sio real, angaliaga the number of downloads and reviews. Ukiona ni reviews nyingi na venye watu wanasema, utajua kama ni kweli. So mimi nita open. So ukiopen up hapa utaona kuna home, utaona kuna discover. Discover ni kama unataka kutafuta vitu za kufanya any place unataka, kama ni beach, romance, family, Phoenix, Arizona, Barcelona. Kwa hivyo if at all unataka kutembea places kama Tanzania na unatafuta vitu za kufanya, ni hapa discover. Kuna inbox. Inbox ni messages zile zote nimetumiwa, kama hoteli nilienda nikalala wakanitumia receipt, bla bla bla. Kuna hiyo account yangu. So kwa account unaweza ona vitu kama hizo za payment, profile, ukitaka kuchange password, vitu kama hizo, credit reviews, cashback, kama ile unaona pale niko na $10. Ah, hiyo ni reward, sorry. Alafu sasa ukirudi hapa, ukikuja kama ni flight, unakuja hapa flight, unasema leaving from Nairobi, Nairobi, Kenya, going to Dallas, Texas. Alafu unatafuta ni siku gani, tuseme ni July 9, alafu tuseme ni mpaka July 31. Unasema done, unasema itafute, unasema ni round trip. Yeah, so saizi ni kusearch, ina search. Yeah, so far ina track, this is the cheapest airline ya 1670, 1670, 17. So this is the cheapest deal ya saizi ya mwezi wa saba mwenye tumechagua ya kwenda from Nairobi to Dallas, Texas. So unanitaki Airlines. So jinsi ya kubuy ni unaiclick. Ukiclick hapo inakuambia mambo na cancellation fee, change fee, price drop protection. Price drop protection ni kama maybe price inaweza shuka chini, watakuwa wanatazama price ikishuka chini wakuambie mimi hiyo sitaki, unasema select. So ukisema select hapo itakwambia information, flight ya kutoka Dallas hadi Nairobi ni 20 hours 55 minutes ya kutoka Dallas, na inakwambia hadi masaa. Unakuja huku chini, unakuja hii ya kwanza unasema select, inakupatia more information about it, unasema select. Ukisema select hapa chini itakuuliza checkout, unaona? So una click checkout. Oh, hapa inaniuliza checkout without choosing seat. So unaweza uko na option ya kuchoose seat, unakuja choose seat. Kwa hivyo nichague kama hii ni hii ni gani yenye sitaongeza pesa. Tuseme hata hii ya 95, hii ya kwanza. Unasema nimechagua seat 6A, nitaongeza $95 ni mfano. Although kuna zile hauongezi pesa kama za huku nyuma. Kama za huku nyuma unaona, za huku nyuma unaongeza just $30. So ukiclick checkout itakuleta kwa hii page, inakwambia ukicancel within 24 hours hawatakulipisha anything, but ukicancel after 24 hours of booking watakucharge cancellation fee na kupatia more information about the nini, about your flight. Alafu inakuuliza who is traveling. Hapa ndipo unakuja unaweka information from first name, last name, middle name, last name, si unaona, phone number. Inakuuliza mambo na passport ni ya nchi gani, Jeddah. Alafu inakupatia total ya hiyo pesa yote hapa chini. So ukisema get started inakutake sasa kulipa. Kwa hivyo nyinyi kama mko Kenya uko na debit card ya bank, kama ni any bank unatumia, ndio utaweka hapo hiyo debit. Hapa unaona, si unaona hapa inakuuliza how would you like to pay. Inakuuliza Visa card, zile Visa card kama wewe uko na Visa card, kama ulipewa na banki yako. Alafu inakuuliza protection plan. Hii protection plan ni poa uichukue 178 because In any case utakuja u cancel your flight, hii protection plan watakurefund pesa zako hata kama sio zote. Na usipoiweka pesa zako, kama ticket ilikuwa non-refundable, itapotea hivyo. So finally, one thing about Expedia ni ati inakuwekea history ya trip zote. Kama ukikuja hapo utaona all my trips zenye mimi nimeenda. So unaona hapa inaniuliza pass or cancel. Kama ukikuja hapo utaona zile trip mimi nimecancel. Nilicancel trip ya January ya Norfolk to Washington, nilicancel ya 2025. 2023 nilicancel ticket ya kutoka Norfolk to Nairobi na Nairobi to Norfolk 2020. So unaona kama yangu nilikuwa nitoke Nairobi niende New York, nitoke New York niende Qatar, alafu nitoke Qatar 6:30 nifike Nairobi 12:05. Alafu hapo inakuambia the price. Nilikuwa nimelipa 1422, 1422, but nikacancel hiyo flight. Alafu nilikuwa na carry on bag no fee, first check bag 23 kg, second check bag 100 and up $100. Nikikuwa na bag ya pili yenye iko more than 23 kg nalipa 100. So hiyo ni past, so hiyo ni cancelled. So nikikuja hiyo ni cancelled zenye nimecancel. Kikuja past itakuonyesha zile places nimebook. Kama hii ya Los Angeles ni hoteli nimechukua juzi, Washington ni car rental, Nairobi ni Nairobi to Dar es Salaam yenye nilienda nikaonyesha, Norfolk, Nairobi na Mombasa. Hizi zote ni matrips zenye mimi nimenunua na Expedia. Kama hii ya Los Angeles unaona ni hoteli nilikaa Luxury Inn. Washington ni car rental nilichukua. Hii ndo ilikuwa tiketi ya Nairobi to Dar es Salaam 300 302 round trip. Ilikuwa my flight ya kutoka America. Nilitoka Washington DC nikaenda Istanbul, kutoka Istanbul nikaenda nikakuwa na layover ya 5 hour 10. Kutoka hapo nikaenda nikafika Jomo Kenyatta 3:15, alafu nililipa 1016 round trip. So finally kwa wase wa green card nyinyi mtanunua tiketi ya one way, kwa hivyo utakuja uweke one way leaving from Nairobi to Washington, useme kama May 13 sawa, ama tuseme date ya habari kama June 5, alafu nasema done one traveler ina search. So one way saizi mimi inanitrakia $625, so that's the cheapest unaweza pata ya June ya kuenda Washington, si unaona? Yeah, so hivyo hiyo ni njia moja ya kununua ya ticket. Ya pili ni kupitia kwa airline. Actually kwa airline ni cheaper if at all unaweza pata deal ya airline. Kuna Qatar Airways, American Airways, ya Lufthansa, hizo zote unaweza angalia. Another thing ni ati stopover itakuwa sana sana inakuwaga nchi ya hiyo ndege. Kama Qatar Airways stopover ni Qatar, Turkish Airlines stopover ni Turkey, Air France stopover ni na British Airways stopover ni London. Yeah, so unaweza nunua ticket kupitia agent ama unaweza jibuyia mwenyewe kama uko na bank account na Visa card, na actually unaweza linganisha between chenye agent anakulipisha na wewe mwenyewe ukijibuyia hii ticket ni pesa ngapi, but always avoid the scam. Kama hujai nunua ticket na hata kama uko na hizo pesa kwa Visa card na haujiamini, always go for an agent, kwa sababu ni vibaya sana upoteze 80,000 kama ni one way ukijaribu kusave 20 30,000. But kama unajua how to do it and you have confidence kama venye nimekuonyesha, make sure you are using the correct and genuine website. Just go ahead and do it. Now all your receipt, all your ticket, everything zitawekwa kwenye record na Expedia ama app zingine kama Priceline. Sijaitumia hiyo for many years. Kama venye unaona mimi I can access my ticket all the way from 2023. So God bless you, God be with you, bye bye. Yeah, so finally nilikuwa nimesahau kuwaambia si lazima ununue the ticket the same day unaona ni expensive. Kama hii Monday ina track 970, 802, 804, 625. So unaona kila siku iko na ticket tofauti. So mimi huwa naambia mtu kama unajua una travel kama 2 months to come, kwa ukiangalia kila siku juu price sometime inapanda na sometime inashuka. Usiende tu na ile price utaona hapo kwa app, because some days price inaweza kuwa leo price inaweza kuwa juu, kesho itakuwa chini. Kwa hivyo always shop around, always shop around, enda kwa different airline, shop around to their website, kuja hapa shop around different days, kila siku angalia kama price imedrop, but always buy your ticket like a month or two ahead ama because it's gonna be cheaper, right? So God bless you and God be with